Asante sana mganga, mimi nimekuja. Ile siku ya kwanza nilivyotoka hapo ulivyonitengenezea dawa, yaani wachumba walikuwa wananifuata, iwe kwenye gari, iwe stendi, hadi nyumbani walikuwa wananifuata, hadi nilihisi ni kero. Mi naona ile dawa kwa upande wa mikosi naona imefanya kazi, lakini kuhusu kule kazini, ukweli tu mganga, ile dawa haijafanya kazi. Maana nilivyoenda ofisini kesho yake, huwa kuna secretary ndio huwa msimamizi wetu wa pale ofisini. Nilifika, alinitukana, alinitukana sana. Ilifikia hatua hadi akaniambia, usipoangalia kazi utaikosa. Yaani alinizalilisha sana. Na huku dawa nilikuwa nimeenda nimeitafuna mganga. Sasa mimi sielewi upande wa kazi, mbona dawa kama haifanyi kazi? Na kingine, hata bosi sijabahatika kuonana naye kabisa tangia nimetoka hapa. Yaani mganga, mimi nimekuja, maana mambo hata siyaelewi yanavyoenda. Mimi nilijua nikitoka hapa mambo yatakuwa vizuri, lakini naona bado. Angalau hata kwenye upande wa mikosi naona kuna unafuu, lakini bosi sijaonana naye bado. Ofisini mambo ni yale yale tu mganga.
Binti, binti, nisikilize kwa makini, nisikilize kwa makini. Mtakuwa mnazilaumu na dawa, mtakuwa mnatutumu waganga. Waganga tunawapa maelekezo mnashindwa kuyafuata. Wewe nilikupa maelekezo vizuri kabisa. Kwanza nilivyoliona tukio lako kwenye TV asilia, mizimu iliponionyesha kwenye TV yangu, niliumia sana. Nikawaza, huyu mtu hataki utajiri, hataki kuwa na mume mzuri, hamtaki bosi, hataki cheo au ni nini? Binti, nilikuona umeingia kwenye dimbi moja baya sana, ulinisononesha sana binti. Hebu fikiria binti, nimekwambia kabisa kwamba hakikisha usishikane mkono na mtu. Nyumbani, njiani kule kote ulitoka vizuri, lakini ulivyo mjinga, unafika pale ofisini unakubali kumpa mkono mtu anakushika ili aondoke na bahati zako.
Ha, jamani, pale kwa kweli ndo nilipitiwa. Yule binti alikuja ghafla, akafika akaanza kujitambulisha, anasema ananifahamu, anasema eti anafanya kazi shirika la ndege. Yaani mimi hata kumbukumbu zangu zilipotea, nikashangaa ananishika mkono. Sasa mganga, ni kweli unanisaidiaje sasa? Unanisaidiaje mganga? Ni kweli mganga, ni kweli kabisa nilishikana naye mikono, lakini kumbukumbu zangu hazikuwa pale mganga.
Umeona sasa, umeona ulivyo mjinga, alafu uanze kulaumu dawa zangu. Lakini siku ya kwanza dawa zilienda vizuri, siku ya pili dawa zilienda vizuri. Ulitongozwa na watu wengi sana, na wale waliokuwa nakuja sio vijana wa sela, wengi wao ni matajiri wazee kwa vijana. Leo nalaumu dawa zangu kwa ujinga wako. Ni kwamba kama ukiweza, inabidi utoe pesa zingine, urudie masharti upya, uanze kutumia dozi ya mseto upya. Chagua moja, jukumu ni lako.
Ha, jamani, zile dozi tena! Yaani mganga, nianze tena kulala na wewe eh.
Mdogo wangu, yani naweza nikasema kwamba siku ya leo kwa kweli haijaniendea vizuri kabisa. Yaani siku ya leo imekuwa mbaya, sijui kuona yani. Yaani hadi nimeanza kuwaza kwamba pengine ningeshinda tu nyumbani, ningelala tu nyumbani angalau. Labda ningelala tu nyumbani, ningeweza kuota hata chochote, ningeweza kupata hata chochote kwenye ndoto zangu na usingizi. Yaani nimejisikia mpweke sana baada ya kufika tu kazini. Nimerudi nikiwa mnyonge sana, nimerudi nikiwa sina raha kabisa. Nimerudi nikiwa nimepondwapondwa kila sehemu, moyo wangu, mifupa yangu, mwili wangu, ubongo wangu.
Macho yangu, mdomo wangu, yani nimekuja kwa nguvu ya Mwenyezi Mungu tu peke yake, lakini sio nguvu yangu mimi mwenyewe, wala sio kwa kutumia ufahamu wangu na uelewa wa siku zote.
Ah, kaka, pole sana, pole kwa kupondwa pondwa, pole sana kaka yangu. Lakini naomba nikuulize swali dogo. Kwani Mwenyezi Mungu ameumba siku ngapi katika dunia? Kuna siku Mwenyezi Mungu aliumba nzuri na mbaya kweli?
Hapana, hapana. Mwenyezi Mungu ameziumba siku zote ni nzuri. Lakini pia hata kwenye vitabu vya dini tunafundishwa kwamba hakuna siku mbaya wala hakuna siku yenye mikosi. Sema kwamba kuna wakati tunasema kwamba mimi mambo yangu ndio hakuniendea vizuri. Labda tu nikwambie kifupi na story jinsi ilivyokuwa. Nimetoka zangu hapa muda kama wa saa 4 hivi, nikawa nimefika kazini saa 5 saa 6 hivi. Kweli nilikuwa nimechelewa, nilichelewa sana. Nilivyofika tu mzee, yani nakuta hakuna watu yani. Ni bahati nzuri nikawa nimemwona bosi Kazola akiwa kwenye gari anajiandaa kuondoka, ndo nikawa nimemsimamisha sasa. Kumsimamisha ndo akaanza kuniwakia sasa. Akaniambia kwanza utendaji wangu uko chini, nimechelewa, kulikuwa kuna mapartner wenzake ambao ilitakiwa ningeonana nao na mimi, nikaongea nao, nikawapa taarifa za usimamizi, taarifa za awali mpaka sasa ilivyofikia hatua ya mradi. Amenilaumu sana sana, akaniambia kwamba vigezo vyangu vya kuajiriwa viko chini sana kuliko maelezo. Nimejisikia vibaya.
Sawa kaka, nakubali kwamba kweli ulijisikia vibaya. Hiyo hali hutokea kwa kila mtu. Lakini kaka, naomba nikuulize swali. Kati ya wewe na bosi, yupi mwenye mamlaka ya kuwahi kazini?
Mimi ndo na jukumu la kuwahi kazini, lakini kama nilivyokuambia kwamba nilipitiwa bahati mbaya, sio kwamba labda mimi nilifanya makusudi yani.
Na Kazola alikwambia kwamba amekufukuzisha kazi au alikwambia kwamba hataki kukuona kazini tena kuanzia sasa au?
Hapana, hapana, hakuniambia kwamba labda hataki kuniona kazini, wala hakuniambia kwamba amenifukuza kazi. Isipokuwa aliniambia tu kwamba nijitahidi sana na nihakikishe kwamba kazi zangu zinafanyika kwa weledi, maanake utendaji kazi wangu uko chini sana. Akaniambia kwamba inawezekana kikawa ni kigezo cha kutokuniweka ofisi za ndani kwa sababu kipimo cha kwanza kinaanza kwenye kazi hizo za nje kama za usimamizi. Sasa maneno alioniambia pale mimi sikujisikia vibaya. Sio kwamba aliniambia kwamba niache kazi moja kwa moja wala alinifukuza kazi, hapana.
Habari za saizi, habari za hapa nyumbani kwako, na unaendeleaje? Habari ni nzuri tu, maana mi sijajua hata kilichokuleta hapa ni nini. Wakati mwanangu ushampokonya mikononi mwangu mwanangu Queen. Hadi leo hii mi nakaa hapa kama sijazaa, kama sina mtoto, ulimchukua. Sasa tena kimekuleta nini hapa? Umeletwa nini lakini? Kama unavyojua mimi na wewe ni kama maji na moto. Lakini nashangaa leo tena uko hapa wakati shosti yako ishagamchukua. Ah, tena umefanya vizuri. Umefikia kwenye chorus sasa. Mimi nilikuwa bado naimbaimba tu. Nikuulize swali moja tu. Kazini kwangu ulikuja kufanya nini? Hivi wewe ni wa kufika pale kazini, unaanza kumshawishi mtoto wako, aanze kuniibia mimi, anakuletea wewe, unatunza kidogo kidogo, mwisho wa siku aje afungue duka lake. Hivi unatumia akili au unatumia matope? Hivi wewe kweli ni mzazi wewe? Ya unashinda hata kushukuru. Sasa hivi unakuwa unapata visenti vidogo vidogo na vinakusaidia hapa nyumbani. Kila mwisho wa mwezi mtoto anakuletea pesa. Hivi unataka nini? Hmm? Unajua kuna wakati mwingine najiuliza, hivi kweli wewe una akili timamu? Na kweli wewe ni mzazi wa yule mtoto? Hmm? Na wazazi wenzio wako hivyo? Haya, niambie, kilikusibu nini ufike uanze kumshawishi yule mtoto aanze kuiba vitu analeta hapa nyumbani ili iweje? Yule mtoto ni mjinga sana. Kama kakwambia hivyo, basi anajipendekeza tu kwako ili apate kazi nzuri, ili aendelee kupata kazi nzuri. Ni kweli, yani mimi siwezi kabisa. Siwezi kuja hapo nikaanza kuongea ujinga kama huo. Mimi ni mtu mzima, nishakuwa. Kwani nifanye hivyo kwanza ili nipate manufaa gani? Yaani nikwambie tu ukweli, ni uongo. Kama amekwambia ni uongo mtupu. Mimi siwezi, naanzeje sasa? Na uzee wote huu jamani. Yaani yule anajipalilia tu ili aweze kukaa sehemu nzuri, ili uweze kumuhifadhi kama unavyomuhifadhi wewe.
Lakini kiukweli mimi siwezi. Ndugu yangu, mimi siwezi kufanya hivyo. Aha, kwa hiyo kamera zangu za usalama zinandanganya? CCTV kamera zangu zinandanganya? Kwa taarifa yako, nimekuona. Ulivyofika tu, nilikuona umefika, ukaanza kumwambia binti yako. Kwanza ulifika ukashangaa duka kubwa. Ukaanza kumwambia afunguke ubongo. Ubongo wake umefungwa. Aanze kuiba kidogo kidogo, anakuletea nyumbani. Mwisho wa siku afungue duka lake mwenyewe. Haya, bisha sasa. Bisha, haukuongea hayo maneno? Haukuongea na ulikuwa umesimama pale pembeni na duka kidogo. Nibishie sasa. Na kama unaendelea kubisha, nikuonyeshe hiyo video. Nikuonyeshe?
Oh, jitahidi basi uchukue hayo mahitaji unayochukua saizi haraka. Kama unavyojua pale nje gari nimeiacha silence. Alafu pia nahitaji nikafanya shughuli fulani nyumbani, inabidi tuwahi kidogo. Na leo pia nimechoka sana, sijisikii kuwa mtaani huko kwa muda mrefu. Naomba basi uchukue hapa dukani mahitaji yako unayoyahitaji haraka ili tuondoke.
Ah, sawa mme wangu. Lakini mbona unaonekana uko serious sana? Hata ukiongea na mimi hautabasamu kama zamani. Mme wangu, mimi sijakuzoea jamani kukuona hivyo. Mi nimezoea nikiwa naongea na wewe huku unatabasamu, huku unanichekea. Lakini haya yote siyaoni, siyaoni mme wangu. Mpenzi, mi sijakuzoea hivyo. Yaani unaongea na mimi kama mgambo vile, kama askari. Naomba basi jamani, niambie wapi nimekosea. Niambie wapi nimekosea mpenzi wangu, niweze kujirekebisha. Jamani, niangalie basi hata kwa tabasamu. Ona unavyonikodolea hayo macho hadi mimi naogopa. Yaani utafikiri nipo na mwanajeshi hapa. Naomba basi urudi kama zamani. Eh? Mume wangu, naomba basi uniangalie kwa mahaba jamani.
Nikisema kwamba nianze kutabasamu kwa ajili yako, yaani nitabasamu kwa sababu ya vitu fulani ulivyoniambia, wakati moyo wangu na majeraha ya madonda na makovu ambayo ameshindwa kufutika, nitakuwa nakupa tabasamu bandia. Sasa tabasamu bandia sio kitu kizuri. Tabasamu ni ile linalotoka moyoni. Ndio maana uzuri wa mtu sio sura, uzuri wa mtu ni moyo wake na matendo yake. Kwa hiyo kama nitakupa tabasamu wakati moyoni kuna vidonda, nitakuwa nakupa tabasamu feki, mke wangu. Basi niache tu nikapumzike, lakini kila kitu kiko sawa, wala hata usijali. Wewe malizia tu mahitaji yako, twende nyumbani. Mambo mengine tutaongelea nyumbani, lakini ukisema tuzungumze hapa, tutaongea mambo mengi sana hadi watu watatushangaa. Kiukweli basi tu mambo ni mengi mke wangu, lakini acha siku ziende.
Ah, jamani mzee Rabani, usiseme hivyo. Sasa mambo ya makovu moyoni, vidonda moyoni, yote ni mimi. Usiongee hivyo tena.
Ah, kaka, ngoja nikuambie kitu kaka yangu. Unajua umebahatika sana kupata bosi mzuri, bosi ambaye unakosea na kuelekeza. Mabosi wengine ukishakosea ana muda wa kukuelekeza, ana muda wa kukufukuza kazi na kukutukana tu. Lakini Kazola kwa kuwa anakuelekeza, anakupa mfumo wa kazi, na kweli wewe mwenyewe unakiri kwamba ulienda umechelewa na utendaji wako ulikuwa umezorota hapa juzi kati. Mi nadhani sasa ni wakati wa kuanza kufikiria kwamba uboreshe wapi, umekwama wapi. Mi namuona bosi Kazola yuko sawa kabisa. Swala la kukuonya ni jambo jema kuliko kukufukuza kazi, na nakuahidi kwamba ukimshika vizuri huyu hatakufikisha mbali kaka. Sio kwamba namtetea Kazola, hapana, najaribu kugusia tu utu wake kaka. Jaribu nawe ujichunguze, usiangalie tu makosa ya wenzako. Anza na nafsi yako kwanza, uone nafsi yako inasemaje, ndio uangalie nafsi za wenzako zikoje kakaangu.
Kwa hiyo unataka kuniambia kwamba unamuunga mkono bosi wako, si ndio hivyo?
Yaani Kazola, inaonekana wewe ndio bosi wako sasa. Yaani unaanza kunishawishi na mimi niunge mkono ujinga anaonifanyia. Yaani mtu kanidhalilisha kiasi hicho, anaanza kunitukana kama mtoto mdogo mimi. Hakuishia hapo, bado anaanza kuniambia utendaji wangu mimi umedhorota. Hivi kati ya mimi na yeye nani alioingia kwenye kazi mapema? Mimi nimeshafanya kazi nzuri kabla yake, nimeshika pesa kabla yake, kabla akiwa bado yuko shuleni anahangaika na kutafuta maisha ya shule. Mimi huku na maisha mazuri tunafanya biashara zangu. Leo ni wa kwanza kunidhalilisha kiasi hicho. Wewe na bosi Kazola, kumbe unamuunga mkono bosi Kazola. Ah, yaani nilikuwa najua kwamba na ndugu yangu, kumbe nimezungukwa na wanafiki tu, nimezungukwa na wasaliti tu. Wewe sio kitu kwangu, sio kitu kwangu. Sikutegemea kama ungeweza kuwaunga mkono watesi wangu. Yaani watesi wangu na waunga mkono kweli? Ndio nini sasa hiki? Ndio tabia gani hii? Tena achana na mimi, nenda tu kwenye shughuli zako huko. Hauna maana tena. Nenda tu, nenda tu, nenda tu Nshomile. Sitaki kukuona tena hata.
Mama, ndo kusema umesahau kabisa. Umekaa mwenyewe umetulia, hauna habari. Si nilikwambia mama ujiandae, twende kwa yule mtu tukaongee naye. Tukaongee naye machache tu, halafu tuje naye hapa nyumbani. Nataka mama wewe umuone na baba pia amuone. Na inabidi mama twende haraka, na nilikwambia mama mimi siwezi kwenda peke yangu, nataka twende wote. Sasa nakuona mwenzangu umejisahau kabisa, kana kwamba haujui chochote kinachoendelea. We mwana mizunguko wewe. Mimi nimeshajiandaa muda mrefu, nimekusubiria wewe. Kuoga kwenyewe unaoga lisaa zima, chumbani nusu saa, kuvaa na kujipodoa ndo usiseme. Yaani mimi nimekaa hapa hadi nahisi usingizi. Nishajiandaa zamani, mzee wa watu, na tabu gani sasa? Nimekusubiria tu mwana mizunguko. Naona unaenda kule, unarudi huku. Unaenda kule, unarudi huku. Sasa mimi jamani, matatizo yangu ni yapi? Unasema eti nimejisahau. Wewe ndio umejisahau. Mimi nimekusubiria wewe. Kama uko tayari binti yangu, tuondoke.
Mama Kazola, mbona sikuelewi? Mnaenda wapi? Maana naona mnaonekana mna mishemishe kweli, lakini haijulikani mnaenda wapi, wala hata hujaniambia chochote. Mnaenda wapi jamani, na mimi walau nijue.
Jamani, baba usipitwe. Hivi wazi ukanyamaza tu mambo yakaenda vizuri. Mpaka na wewe utie neno tu. Jamani, mwanaume una gugu wewe. Yaani mwanaume huwezi ukanyamaza.
Ah, watu wampende kushauriwa. Sasa mimi nakushauri mambo mazuri. Umepata bosi mzuri, bosi ambaye hana roho mbaya, akiona umekosea anakuelekeza. Lakini wewe sasa eti unaona unatukanwa, unaona unanyanyaswa, unaweza kumwita eti bosi ni mtesaji, ni mnyanyasaji wako. Lakini watu wengine si mna shida gani? Si utafunguka lini tu kiakili? Lakini wanavyokuona umejipanga kivisa tu, wivu ndio unaokusumbua. Unamwonea wivu sana Kazola, unatamani ateketee, unatamani aanguke, waachane na Sofia, lakini hawawezi wakaachana. Mimi nakwambia ukweli, kama utanichukia nichukie tu, shika njia yako, lakini hiyo njia sio nzuri.
Yaani ana muda wote huo ndo nafika saizi kweli? Watu tumekaa hapa takriban masaa 3 tunakusubiria, na mlinzi wako ameamua bora aende tu nyumbani, maana anaona sasa anahatarisha kazi yake, anahatarisha kazi kwa bosi wake. Nyie wanawake si wa mkoje tu. Tangu tumekaa hapa tunasubiria mtu mmoja tu. Mimi mwenyewe nilikuwa nataka kuondoka tu, maana naona hapa hakuna ahadi, hakuna appointment yoyote ile. Sasa ndo vitu gani hivi? Kama una kazi nyingi si bora unasema tu kuliko kutuweka hapa watu tumekaa muda wote huo. Hata sisi pia tuna kazi za kufanya.
Yaani we Katunzi ungejua, usingenikolomea mi kuhusu swala la muda. We mwenyewe unajua niko kwenye mikono ya watu. Wewe unahisi mimi ni kujiamlia tu kuja huku? Kwanza mwenzio na majanga, mambo mengi sana ananisibu, mengi sana ananizonga mabaya. Katunzi, mimi kwanza mambo amenifika shingoni, natamani hata kufa. Yaani ungejua ndoa yangu saizi imegeuka kuwa moto. Yaani hata huo muda niliokuja hapa nimelazimisha tu mimi, lakini kwa amri ya mume wangu hata wiki nzima nisitoke ndani. We mwenyewe ulikuwa kwenye hatari kubwa sana pamoja na mimi, lakini angalau saizi nimetuliza tuliza huo moto.
Yaani mume wangu sasa amebadilika. Yaani amebadilika sana mume wangu, sio kama wa zamani. Sio Bwana Joe unayemjua wewe. Nipo hatarini sana mimi.
Ah, sasa mimi nitajuaje sasa? Sikujua kwa sababu simu zangu kupokea hupokei, si umeni block, hata nikipiga simu zako haziiti kabisa, nikituma SMS hazifiki. Basi njoo basi uketi tuzungumze vizuri. Sasa unaongea uko mbali hivyo ndo nini sasa? Njoo tuketi tuzungumze basi. Ana njoo keti ana.
Jamani, ukisikia mateso ndiyo haya. Teleza mimi jamani, nimepata mateso. Yaani huyu mganga, nimetoa pesa zangu nyingi sana. Nimeharibu mwili wangu. Yaani alinigeuza anavyotaka. Nimemvulia nguo. Na bado alinifanyia chochote kile anachokitaka kwenye mwili wangu. Hafla ananiambia nimekeuka masharti, inabidi nirudie dozi. Kweli, yani tena nianze kulala na yule mganga. Na anavyonuka jamani. Kwanza nani aliyenishauri mimi niende kwa mganga? Ningejua, ningebaki tu kwenye maisha yangu. Lakini haya mambo ya kutaka vyeo, wanaume wenye vyeo, wanaume wenye pesa, nimechoka. Nimechoka sana kiukweli. Yaani najuta, na ananiambia nisipoenda, kivuli changu kiko huko. Nitapata mikosi maradufu ya mikosi nilizonazo mimi.